Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikupe nafasi usikilize Babu Owino pamoja na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna vile wamemwambia Rigathi Gachagua face kwa face bila kumuogopa hata kidogo. Kwanza wasikilize, halafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Wananchi wenu wenyewe wanawaambia kuna mahali kiatu kinawafinya, wanataka turekebishe hiyo sheria ya ushuru, haswa wale wakulima wa avocado. Ama nilisikia mambo yangu, walisema turekebishe. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kukuambia wakati ambapo mtafanya marekebisho kwa huu mswada, kwa sababu ile kelele yote ulikuwa unasikia tunapiga ilikuwa kwa sababu ya kusema kwamba kuna maswala ambaye tunaweza kuangalia turekebishe. Utaleta hiyo mswada, mimi na Kaguchia huyu ako nyuma yangu, tutafanya ile mabadiliko inahitajika ili wakulima wetu wasiendelee kung'ang'ana. Ile mambo ingine ile ilikuwa inafanya tunaleta tofauti ni vile ulikuwa unasema watu kama Sifuna hawana shares katika hii nchi, lakini nilikuja nikasikia we mwenyewe ukasema ya kwamba lazima ili tujenge nchi, kila Mkenya ajisikie kwamba yeye yuko ndani ya serikali hii na yuko ndani ya nchi hii ya Kenya. Tukamalizana na hiyo maneno. Kwa hivyo mimi sina ubaya na wewe, mimi nakutakia kila laheri. Sisi kama watu wa upinzani, kazi yetu ni kukosoa serikali wakati ambapo inaenda mrama. Jambo la mwisho kwa gavana wangu wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, mimi nataka nikuombe kwa sababu mimi nakujua kama muungwana. Wale ndugu zetu ambao wanatufanyia huduma ya afya kule Nairobi, madaktari wetu, hakuna haja ya kuanza kutisha watu, hakuna haja ya kuanza kupiga watu kama Secretary General wa KMPDU tear gas. Unajua hiyo watu hawajazoea hiyo vitu. Hao ni madaktari wamekaa kwa shule miaka 6, wao wanakuja kusaidia tu wananchi. Ita hao watu mketi, msuluhishe ile mambo ambayo iko pale, badala ya kutoa vitisho ya kusema oh, sijui msiporudi kazi mtafanya namna gani. That is not the way to go. Na huyo SG mimi nilimpigia simu nikamwambia usione SG wa ODM anavaa sufuria kwa kichwa wakati ya maandamano ukafikiria yeye ni wazimu. Hiyo tear gas ilikugonga kichwa, kama ungekuwa na sufuria ungelala hospitali vile ulilala. Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni gavana wa ama seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna pamoja na mbunge wa Embakasi East Babu Owino. Nadhani kwamba umesikiliza vile wamesema. Nataka tuangalie hii story yote kwa undani mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi na kuomba utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya room 2 lakini iwe imetengenezwa na team Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba timu Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu 2, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimempata tayari simiti na mlango mmoja, so mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba timu Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo nyumba tuko almost kumalizia, kama vile unaona hapo imebakisha tu kidogo tu kumalizia mabati, lakini pia na milango, dirisha na kuweka vitu za ndani kama vitanda na viti.
Na vitu kama hizo. So tumebakisha tu plaster, tumebakisha kuweka milango, dirisha pamoja na kuweka plaster ndani na nje. Bao tayari tumeshanunua, baadhi ya mabati tumeshanunua tayari. Nilikuwa huko juzi tu nikaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimekamilika. Sasa hivi kile ambacho tunangojea tu ni kuweza kumalizia kufanya roofing, alafu baada ya hapo sasa tutakuwa tunahitaji tu milango na dirisha pamoja na ndani pengine vitanda, meza na vitu kama hizo. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, utasaidia tena zaidi, iwe ni 20, 100, 1000, 10,000, na kama hauna uwezo mkubwa unaweza ukachangia tu kwa hiyo challenge ya 100 mtazamaji wangu. Niko na uhakika kwamba tutafanikisha hii kama team Jtany Daily Politics, na Mwenyezi Mungu hazidi kukubariki tena zaidi mtazamaji wangu. So mtazamaji, nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge ya 100, lakini pia wale ambao wanajitokeza na kufanya zaidi ya 100, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, lakini pia kuwaongezea tena zaidi. Tuko almost kumalizia, kwa sababu ukiangalia hiyo picha ambayo nadhani unaiona hapo kwa screen yako, unaona kwamba tuko almost kumalizia, tumebakisha tu milango pamoja na dirisha na vitu za ndani pengine. Kwa hivyo kama una uwezo mkubwa jamani, na kuomba uweze kutusaidia kutununulia hata mlango moja ama mbili, kwa sababu tunahitaji milango mbili kubwa na moja ndogo, na mlango moja ni 8,000. Kwa hivyo kama una uwezo unaweza kutununulia mlango tu ama utununulie dirisha ama kitanda ama meza. Lakini pia kama una uwezo mkubwa unaweza ukachangia kwa hii challenge ya 100. Niko na uhakika kwamba pole pole tu tutafikisha pesa ambazo tutaweza kununua milango pamoja na dirisha na vitu za ndani, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. So mtazamaji, tukirudi upande wa politics, umesikia vile Babu Owino amemwambia William Samoei Rigathi Gachagua pamoja na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Kwanza Babu Owino amemwambia kwamba Raila Odinga akienda Africa Union, yeye ndio atakuwa baba, ama yeye sasa ndio atakuwa amemreplace baba Raila Amolo Odinga. Nataka kusikia maoni yako. Lakini pia seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amemwambia Rigathi Gachagua ukweli wa mambo kwamba yeye hampendi na yeye hataki kusema kwamba yeye ni rafiki yake, uongo ama unafiki. Anamwambia kweli kabisa kabisa kwamba yeye hampendi kwa sababu ya vile mambo ambazo wanazidi kuwadanganya Wakenya. Unaona mtazamaji, kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu, mtu ambaye anamdanganya William Ruto na Rigathi Gachagua kwamba anampenda ni mtu ambaye ana uongo zaidi ya huyo William Ruto, kwa sababu iwe ni mtu ambaye anapata pesa kidogo, pesa nyingi, hakuna mtu sasa hivi asikii serikali ya William Samoei Ruto ikiwa inawapeleka Wakenya mahali pabaya. So ukisema kwamba anampenda Ruto sasa hivi utakuwa unadanganyana, hata wewe mwenyewe utakuwa mwongo kuliko William Ruto, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kufanyika hapa nchini Kenya, hakuna mtu ambaye anaweza sema kwamba anampenda William Samoei Ruto. Mtu anapandisha mpaka, kuna mpango wa kupandisha bei ya ama tax ya mkate. Eti 2025 unaweza ukashangaa ukinunua mkate 150 ama 200. Alafu huyo sasa ndio rais ambaye tulikuwa tunaambiwa kwamba ni rais wa hustlers. Unaona mtazamaji, vile mambo huwa yanabadilika ghafla. Lakini niko na uhakika kwamba mwaka wa 2027 mtazamaji wangu, Wakenya hawatakuwa wajinga vile walifanya 2022. Wakenya mwaka wa 2027 watapiga kura na ujanja tena zaidi. Hawatasikiliza ama hawatasikiliza maneno matamu ya kiongozi. Watasikiliza vile anaweza akafanya kazi, kwa sababu William Ruto aliwawini Wakenya kwa sababu ya mdomo tamu. Ile Uhuru Kenyatta alikuwa anasema mdomo tamu, mdomo tamu, lakini ikifika kwa kufanya kazi hakuna ja kitu. Hiyo ndio iliweza kuwauza Wakenya kumwamini William Ruto kwa sababu ya mdomo tamu, lakini mwisho wa siku ukapata kwamba William Ruto yeye mdomo alikuwa nayo tamu, lakini kwa kufanya kazi ameshindwa kabisa kabisa kufanya kazi vile alikuwa ameahidi Wakenya. Na sasa hivi hustlers wako mstari wa mbele kuweza kulalamika. Kama hujatazama hii video ambayo nilikuwekea asubuhi, angalia ndio ujue ni kwa nini kwa nasema kwamba William Ruto anatesa Wakenya. Video kutoka upande wa Mlima Kenya, mahali ambapo walimpigia kura kabisa William Ruto, lakini sasa hivi wananyanyazwa zaidi hata kuliko mtu ambaye hakuenda kupiga kura. Hata afadhali wale ambao walipigia Raila Odinga, kwa sababu sasa hivi watu wa Mlima Kenya wananyanyaswa sana na uongozi wake William Samoei Ruto. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Kwa sasa bye bye. Mimi najulikana kama Jtany in Jtany Daily Politics. Usiende mbali, narejea na mengi zaidi.